Waswahili huwa wana msemo wao maarufu unaosema ya kwamba dunia ina mambo. Hakika duniani kuna mambo mengi sana. Hivi unaufahamu mkasa wa kijana kutoka nchini Marekani aliyeenda nchini India katika kabila la Wasentinele kwa ajili ya kuhubiri Injili, na mwisho siku kabila hilo la watu hatari kweli kweli waliamua kumuua kijana huyo. Hakika hii ni story ambayo itakuacha mdomo wazi. Sasa cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media, na bila kupoteza muda sasa tuanze. Kijana huyu jina lake kamili anaitwa John Allen Chau. Alizaliwa mnamo tarehe 18 Disemba ya mwaka wa 1991. Sehemu alipozaliwa ni Scottsboro, Alabama nchini Marekani. Katika familia yao, yeye alikuwa ni mtoto wa tatu na wa mwisho katika familia ya mzee Patrick Chau ambaye ana asili kutoka nchini China na Bi Linda Adams Chau. Hao ndio wazazi wake. Kijana John alikuwa ni kijana mwenye akili sana darasani na alisoma shule ya upili ya Vancouver Christian, ambapo shule hii ilikuwa ni shule ya Kikristo. Hivyo John alijengwa sana kiimani alipokuwa katika shule hii. Moja ya masomo ambayo John aliyapenda, alipenda sana kusoma historia na alivutiwa sana na wanamisionari maarufu zaidi duniani, kwa maana alivutiwa sana na David Livingstone, bila kumsahau jamaa aitwaye Bruce Olson. Hawa ni watu ambao aliwapenda sana na kuona kama ni role model wake kutokana na vumbuzi mbalimbali ambazo walizifanya watu hawa. Baada ya kuhitimu elimu ya upili, John alikwenda kujiunga na chuo kikuu cha Oral Roberts na alihitimu mnamo mwaka wa 2014. Alipata shahada ya kwanza ya sayansi ya mazoezi. Baada ya John kuhitimu chuo, na kwa kuwa alikuwa akipenda sana kile kitu ambacho alikifanya David Livingstone, na yeye alianza kutembea katika maeneo mbalimbali ili kutengeneza historia yake na rekodi zake mbalimbali. John alienda nchini Afrika Kusini, akaenda Iraki na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza historia na kufanya kile ambacho alikuwa akifanya David Livingstone. Baada ya kutembea katika nchi mbalimbali, John alirudi nchini Marekani, lakini tayari kichwani kwake alipata wazo la kwenda nchini India, sababu alipata habari la kabila hatari lililopo nchini India ambapo linapatikana katika msitu, na kabila hilo linafahamika kwa jina Sentinelese. Mara baada ya John kupata wazo la kwenda nchini India katika kabila la watu hatari, na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba kabila hilo lina uwezo wa kuwateketeza watu na kuwala. John alipata wazo hilo na kusema kwamba anataka kwenda kutangaza dini ya Kikristo katika kabila hilo ili aweze kuokoa watu wa kabila hilo waweze kumjua Mungu. Ndio kitu ambacho kilikuwa kichwani kwake, aende akatangaze neno la Mungu. Ikumbukwe tu ya kwamba John alisoma katika shule ya Kikristo, hivyo alikuwa na imani kubwa kweli kweli ya Yesu Kristo, lakini pia alikuwa akiamini sana katika dini ya Kikristo. Ilipofika mnamo mwaka wa 2017, John alienda kupata kozi fupi ya umishionari ya boot camp na alishiriki zoezi hilo kikamilifu kabisa, na kozi hiyo iliandaliwa na shirika la kiinjilisti. Baada ya John kumaliza kozi hiyo, aliamua aandae safari yake kwenda nchini India katika kabila la Sentinelese linalopatikana msituni nchini India, kabila la watu hatari kweli kweli. Hivyo basi, mnamo mwezi Oktoba ya mwaka wa 2018, John alisafiri hadi nchini India kwa lengo lake lile lile la kwenda kutangaza neno la Mungu katika kabila la Wasentinelese, watu hatari kweli kweli ambao wanapatikana nchini India. Lakini kwa kipindi hiko John anafika nchini India mnamo Oktoba mwaka wa 2018. Mwezi uliofuata tu, serikali ya nchi ya India ilitangaza kwamba visiwa 29 visitembelewe na watu, kwa maana watu hawatakikani kwenda katika visiwa hivyo. Lakini John alikuwa ashafika India na mipango yake ni kwenda katika kisiwa ambacho wanapatikana hawa watu hatari kweli kweli, watu wa Sentinele. John katika dayari yake aliandika kwamba ikiwa atakufa huko atakapoenda, basi watu wa Sentinele wasifunguliwe mashtaka ya aina yote ile, Anafanya hilo kwa sababu ya Yesu Kristo. Hayo ni maneno mazito ambayo aliandika katika dayari yake akiwa nchini India, anajiandaa kwenda katika kisiwa hicho. Katika mwezi huo wa Novemba, John alianza safari kwenda katika kisiwa hicho hatari kweli kweli, ambacho kinapatikana kwenye msitu mnene. Kwa kuwa John alikuwa anaenda kwa siri, aliwatafuta wavuvi na kuwalipa $400 ili wampeleke katika kisiwa hicho ambacho kinapatikana kwenye misitu mizito kweli kweli. Wavuvi walikubali na wakaanza safari ya kwenda, lakini hawakufika mbali. Askari waliwakamata na mwisho wa siku wakaondoka nao, kwa maana John pamoja na wavuvi watano ambao walikuwa wakimpeleka katika kisiwa hicho walikamatwa na maaskari. Lakini baada ya muda mchache tu, John pamoja na wavuvi hao watano waliachiwa na siku hiyo ikawa imekufa. Kesho yake John na wavuvi hao watano wakapanga safari yao kama kawaida, kwa maana safari yao ya pili walienda mpaka katika kisiwa hicho, lakini hawakushuka, walibaki katika boti hiyo huku wakiangaza huku na kule, wataona watu wa kabila hilo la Sentinele. Hakika waliwaona live bila chenga, wakiwa kwa upande wa juu, wakianza kuwashangaa ni wakina nani hawa ambao wamefika katika msitu huu, tena katika kisiwa hiki hatari kweli kweli. John Chau mara baada ya kuwaona Wasentinele wako wanamtazama, akaanza kuimba nyimbo za kuabudu. Ikumbukwe tu ya kwamba alikuwa ameenda katika kisiwa hiko kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Mara baada ya kuanza kuimba tu, watu hao walimtazama na kuanza kucheka, kitu ambacho kilifanya John agundue kwamba watu hawa walikuwa wakimtusi kilugha chao. John hakuishia hapo. John aliamua kutoa samaki na kuonyesha kwamba amewaletea zawadi, na pia akatoa Bible kwa maana Biblia, na akaiweka kifuani huku akijaribu kuongea nao kwa ishara. Lakini kijana mmoja wa Kisantinele alichukizwa sana na kitu ambacho alikionyesha huyu bwana John. Hivyo kijana wa Kisantinele alichukua mshale akamlenga moja kwa moja John, na moja kwa moja mshale ule ulienda mpaka katikati ya Biblia na ukakita Biblia, kitu ambacho kikawashtua sana wale wavuvi pamoja na John. Hivyo wakaamua kugeuza safari yao na kurudi walipotoka. Wakiwa njiani, John nia yake ni ile ile, akasema kuwa atarudi siku ya kesho kwa ajili ya kuweza kuendelea pale ambapo ameishia. Kweli bwana, siku iliyofuata kwa maana Novemba 17 ya mwaka wa 2018, John na wavuvi wale watano wakarudi tena kwenye kisiwa cha Wasentinele, na raundi hii John alishuka kwenye boti na kuamuru wavuvi wamuache, kwa maana waende, yeye atabaki kisiwani hapo. Hivyo basi wavuvi wakaanza kuondoka na wakamwacha John kisiwani hapo. Wavuvi walifika mbele kidogo, wakageuka nyuma kumwangalia John, je, yupo salama pale kisiwani ng'ambo? Hakika walichokiona ni kitu cha ajabu, kwa sababu walimwona John anaburutwa, kwa maana tayari ameshakamatwa na Wasentinele, wanamburuta John. Hakika wavuvi waliumia kweli kweli, lakini waliondoka kwa kuwa walikuwa hawana cha kufanya. Kesho yake wakarejea haraka kweli kweli kuangalia kama je, John yupo salama. Ndiyo siku ambayo walikuta wale Wasentinele wanamfanyia mazishi pale ng'ambo, kwa maana tayari John ameshateketezwa, ameshauawa kikatili kweli kweli, na wako wanamfanyia mazishi ng'ambo. Wavuvi wale watano moja kwa moja walikwenda kutoa taarifa kwa mamlaka husika kuwa kuna mtu mmoja mbili tatu. Jeshi la polisi liliwakamata wavuvi hao, na kwa kuwa walienda katika sehemu hiyo kwa njia ya haramu, hivyo kesi ikahamia kwa wale wavuvi. Lakini jeshi la polisi lilitoa taarifa paka nchini Marekani kuwa kuna kijana aitwaye John Chau ameuawa na watu wa Wasentinele. Na huo ndio ulikuwa ni mwisho wa John. John ambaye alitaka kutengeneza rekodi zake awe kama David Livingstone, lakini mwisho siku nia na imani yake ya kwenda kusambaza neno la Mungu kwa watu wa Wasentinele ama kabila la Wasentinele ambalo linapatikana pale nchini India ilikufia mikononi mwa Wasentinele, kwa sababu Wasentinele hawakutaka kumwelewa na wakamwangamiza kabisa John. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hili ni funzo kubwa kweli kweli. Wewe maoni yako ni yapi? Tukutane tena katika video nyingine. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.